Na mtazamaji, hebu sasa tuirejelee taarifa kuu leo hii ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepinga uamuzi wa mahakama kuu uliodumisha kuondolewa kwake madarakani. Gachagua amesema kuwa jopo hilo la majaji watatu lilikinzana na uamuzi wake kwa kuamua kuwa haki yake usawa katika kusikilizwa kwa kesi dhidi yake ilikiukwa. Kinara huyo wa chama cha DCP sasa amesema kuwa atawasilisha rufaa katika mahakama ya rufani, akisema atawasilisha kesi hiyo hadi kwenye mahakama ya upeo iwapo mahakama hiyo ya rufani haitatimiza azma yake.
While we respect the ruling of the High Court, we totally and fundamentally disagree on the interpretation of the law and application of facts. The long-standing legal principle of natural justice and the right to a fair hearing has been trashed and ignored in broad daylight. We were to consider asking for damages for constitutional violations. The 50 million Kenya shillings awarded to me is an insult to my fundamental rights and freedoms and a mockery of the Constitution. We are not interested. Money was never the issue here. Justice and constitutional supremacy was. We strongly observe that the impeachment process was found faulty by the three-judge bench for failure to respect my right to fair hearing in the violation of Article 25, 47 and 50 of the Constitution. Once that determination was made, the entire process collapsed and was null and void.